Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo nitakuja na adhkari hii na faida hii ambayo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida yenyewe ni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yumsi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim thalatha marra. Mtu yoyote atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim mara tatu, basi Mtume anasema lam yusibhu faja'u bala'u hatta yusbih, mtu huyo hatopata na mabalaa, hatopata na matatizo yoyote wala shida yoyote mpaka asubuhi inayofuata. Ukisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim mara tatu kila siku asubuhi, basi hutopata na mabalaa wala hutopata na misukosuko wala hutopata na majanga kwa siku ile ya leo mpaka kesho yake asubuhi. Waman qalaha, na yote atakayesema dua hii hina yusbihu, wakati wa asubuhi, thalatha marat, mara tatu, basi lam yusibhu balaun hatta yumsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na mabalaa mpaka wakati wa mchana. Ukisema adhkari hii, ukisema dua hii wakati wa asubuhi mara tatu tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na mabalaa yote ya duniani mpaka kesho asubuhi yake. Tumwombe Allah atujalie kheri hii dua na adhkari kama hizi tuwe tunazipata kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.